Lazima tusaidiane, na ndio tuko hapa. Kama hizi bursary ni wale ambao hawana nguvu, na wao tuwainue. Katugwe si ni muhimu?
Kwa sababu ukinichomea nikuchomee, si tumejimaliza? Mimi nawaomba tu, nawaomba hii nchi, wazazi wetu wengi walimwaga damu juu ya hii nchi yetu, na kwa hivyo wakati huu sisi ambao tumewachiwa hii nchi, na sisi tuishikilie.
Sasa tunasema hii nchi ni yetu sisi wote, ni yetu sisi wote. Kwa hivyo watu wa Limuru tunawaomba tuweke amani. Viongozi hukuja wanaenda. Hii Limuru ilikuwa na viongozi vigogo, tulikuwa na Kinyanyanja wakakuja wakaenda, Kuria Kanyingi wakakuja na wakaenda. So at any given time viongozi watakuja na wafanye nini na waende, lakini Limuru itabaki kuwa nini? Limuru. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba tumeweka amani, tumelinda mali ile kidogo ambayo Mungu ametusaidia. Kwa mfano sasa tukichoma hiyo tena mali ya watu ambao iko hapo, are we really moving forward or backward? For the first time tulikuwa tunaingia maandamano ni ya Wajaluo, lakini saa hizi tumeanza kuona imerudi kwetu. Kwa hivyo tuchunge sana na Mungu atusaidie, tulinde nchi yetu na tuhakikishe ya kwamba hatuharibu mali. Kelele tunaweza piga, maandamano tunaweza tokezea tuandamane, lakini as long as maana huyo kijana ama huyo mtu umechoma mali yake for sure.
Umeona watu wanaingia katika police stations, wanachoma na wanaiba mabunduki. Nataka niwaulize Wakenya wenzangu, hizo bunduki zinapoibiwa zitakuja kudhuru akina nani? Sisi wenyewe ndio ambao tutarudi, hao wezi wakuje na hizo bunduki, na sisi ndio tutaumia. Kwa hivyo ombi langu ni moja, nawaomba na nawasihi tuweke amani katika nchi yetu. Kama ni demonstration ya amani, kufanya demonstration ya amani bila kuweka mikora katika demonstrations ambazo zinafanywa. Hatuwezi taka kuharibu nchi yetu, na kwa hivyo wale ambao wana sponsor hao vijana, wale ambao wanapatia hao vijana mikora wakuje kufanya haya, tunawakemea katika jina la Yesu.
Na mimi naambia watu hivi, hakuna serikali ya two term. Nataka nitena wega, hakuna serikali ya two term. Mambo ya two term sijui na one term, hiyo ni upuuzi. The issue is government goes for 5 years, inaisha, tunaanza ingine.